Mwenyekiti wa kitongoji cha Kumsasa, kata Nyarubanda, kijiji cha Nyarubanda. Haya matatizo ambayo yametupata, ili janga ambalo limetupata liko kwenye sehemu inayoitwa kitongoji cha Karama, ambapo takribani wananchi sasa hivi tuko tunahaha. Kwanza ukanda wote wa upande wa chini wote tuko hatarini. 2022 kutokea tetemeko kitongoji changu cha Kumsasa, ardhi ya watu ilichukuliwa, mihogo ilienda, mazao mbalimbali yalipelekwa, hata nyanya zikiwemo. Sasa hii inajirudia tena mara ya pili, unakuta kuna mpasuko pasuko sehemu zote hizi, lakini ambayo sasa imeathirika kwa kipindi hiki ni kitongoji cha Karama, ambapo sasa wananchi wamehamisha na makazi yao, wako wanapanda teremka, waishi wapi? Basi sasa tunachokiomba kwa serikali tusaidie wananchi wetu sasa ambao tayari wameshapata janga, wafanyeje sasa? Serikali tusaidie wananchi wetu wapate makazi, sehemu ya kuishi, kwa sababu ukija kuangalia ni siku moja tu watafunikwa, inakuwa sasa mtu ameshazikwa na ardhi, hakuna ujanja tena. Lakini pale ambapo bado sasa mwananchi bado anapumua na hangaika tafuta msaada, serikali tusaidie, kwa sababu mwananchi wa eneo husika pale anapokuwa amepatwa na janga, ni janga la kitaifa, sio la kwake peke yake. Tunaomba serikali kuu itusaidie, kwa sababu ukiangalia wana familia, wana mashamba, wana mifugo, wana mazao, inakuwa ni shida kwenda kwa mtu kumfuga na vitu vyote hivi alivyo navyo. Sasa kwa kipindi hiki ambacho ni kipindi kigumu, tunaiomba serikali, tukimwomba Mheshimiwa Mama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan, hili alione kwa macho yote, ili wananchi wa kijiji Nyarubanda, kitongoji cha Karama, Kumsasa na Nyamagana tuna shida sana kwa maeneo haya. Si hao tu, ni ukanda wote wa upande wa
Hao waliopata changamoto, sisi ambao ni majirani tunasikitika sana, lakini tulishawapa pole. Changamoto iliyopo, hao watu wanahitaji msaada. Kwa hiyo zaidi sisi kwa wananchi ni watu maskini pia, msaada wetu kwao ni mdogo. Kwa hiyo sana tunategemea serikali iweze kuwafanyia chochote waweze kuishi salama.
Mimi naendelea kutoa pole sana. Haya yametokea si kwa mtu amekuja akalisababisha, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya mambo, mvua zimekuwa zikinyesha miaka na miaka, haitokei mara kwa mara, na taarifa kwamba miaka mingi ya nyuma iliwahi kutokea, lakini sasa mvua zimepita kadhaa hapa, watu mmekuwa mkilima, mmekuwa mkijenga, mnafanya shughuli zenu za kila siku katika eneo hili. Leo yamejitokeza. Kwa kweli mimi naungana na nyinyi na kuleta salamu za mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Tobias Andengenye, kamishna jenerali mstaafu. Pia anaungana nanyi kuwapa pole sana kwa hili ambalo limejitokeza na kunielekeza niendelee kuambia muendelee kuchukua tahadhari kwenye maeneo oevu kama hayo.